Haijawahi kutokea kipindi cha Januari, Desemba, mwezi wa 11 wa 10, hapo watu wangehama nyumba, watu wangeshikana, watu leo wangekuwa watazamani na viongozi kwa sababu ya kufukuzana kutafuta fedha ya kujengea madarasa ili watoto waende shule. Lakini ni mwaka pekee wa aina yake kwamba mwaka huu watoto wote wanaenda sekondari, madarasa yote yakiwa yamekamilika na fedha imetolewa. Hii ni kazi iliyotukuka ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ameifanya katika mwaka huu. Nadhani katika Tanzania haijawahi kutokea kwamba watoto wote Tanzania wanaingia shule madarasa yakiwa yamekamilika, madawati yakiwepo, hakuna baba ama mama aliyeuza kuku kwa sababu ya kuchangia hayo madarasa. Tunaomba tumuunge mkono, tunaomba tumuombee, lakini bado ameendelea kupambana kutuletea vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na hizi barabara. Hizi ni fedha ambazo Mama Samia amesema zikafanye kazi. Lakini pia niwashukuru waheshimiwa madiwani, manake diwani pia ni mawasiliano, diwani ni mahusiano. Barabara hii ingeweza kujengwa mahali kwingine kokote, lakini kutokana na ushawishi wa madiwani, kushawishi halmashauri, kumshawishi mbunge, lakini pia umuhimu wenyewe wa barabara, tukasema lazima tuimarishe barabara ya Luswisi kwenda Ngulilo hadi Sapanda. Na sasa hivi tunachofikiria, tunataka kuanzia Sapanda kwenda Rwanda, ikiwezekana tukasimiwe wilaya ya Ileje tu tunaitengeneza ile barabara, kwa sababu wenzetu wameisahau. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wa ukanda huu wangependa wapite pia kwenda Mbalizi, lakini ukishafika Sapanda, unapoingia kipande cha Mbeya vijijini, barabara inakuwa mbaya, na hasa ile inayohudumiwa na TARURA. Kwa hiyo mpango tunataka tukasimie hiyo barabara, sisi ndio tunaishughulika, kwa sababu ndio wenye mahitaji makubwa. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya barabara ya Luswisi Ngulilo hadi Sapanda. Barabara hii tayari mkandarasi alishapatikana. Mvua itakapokatika tu kuanzia mwezi wa 5 kwenda wa 6, mkandarasi ataingia site kuibadilisha hii barabara na kuiwekea molam, sio udongo, molam, na tayari zimetengwa milioni 900 kuitengeneza hii barabara ya kutoka Luswisi kwenda Ngulilo, na hii ni pamoja na barabara ya kutoka Katengele kwenda Isoko ambayo tunaitumia sana, lakini imekuwa na changamoto sana, nayo imetengewa milioni 600, zitaanza pamoja kuzikarabati ili at least tunaona ni barabara muhimu. Lakini pia tunachakata ili kakipande kale ka Katengele Isoko ikiwezekana kaingizwe TANROADS, ambapo tunaamini kakiingizwa TANROADS kataendelea kuchakatwa vizuri sana. Kwa barabara ya kutoka Isongole kwenda Kasumulu, usanifu wa kina unakamilika mwezi wa 4. Pengine tunataka tupambane tuone kama je, bajeti ijayo tutaingia kwenye mpango wa kujenga lami. Sasa tuwezi kusema kwa sababu mpango huo bado.